Hapana.
Sasa leo umeakanyaga. Leo ndo utaniambia unatoka wapi?
Nimetoka kwa Semeni kweli.
Uwe Semeni hapa umekuja hapa. Wewe ndo na uchungu kwenda kule, si ndio? Wewe unatoka kwa Semeni, umetoka kwa bwana wako. Sasa sikiliza, leo utaimba haleluya. Leo utaimba haleluya. Subiri. Kazi wewe unayo leo. Leo ndo nitakuonesha, yaani leo utaimba haleluya. Wewe unanichukulia mimi taira. Kaa chini bwana. Wewe, unanifanya mjanja au sio? Tutaonana, subiri.
Asante.
Mambo Idaya.
Poa.
Baba na mama wapo wapi? Mbona nyumbani papo kimya?
Wameenda shamba.
Oh. Basi sawa. Mimi kilichonileta hapa sina mengi. Tumekuja tu kufuata nguo ya marehemu mdogo wako. Maana kabla hajafa alichukua nguo ya wenyewe. Hivyo tunahitaji hiyo kama fidia tuirudishe kwa wenyewe.
Siwezi kufanya chochote wala kuwapa hiyo nguo. Baba mwasubiri baba na mama warudi kutoka shamba.
Hiyo sasa ishakuwa kero kwetu Idaya. Tunaomba utusaidie tu. Utupe turudishie kwa wenyewe.
Jamani, mimi siwezi kutoa nguo ya aina yoyote. Na kama vipi, bora muende tu.
Shoga yangu, bora tuondoke tu, maana sidhani kama hiyo nguo unaweza kuipata.
Hey! Panda mlima ukaone bahari ya Shambada. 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 Karibuni.
Asante, tunashukuru sana.
Asante baba, asante, tunakushukuru.
Hakika tumekuja tena kutekeleza maagizo yako na tumefanya kama ulivyotuagiza. Na kwa hakika kabisa tumemuona binti yetu. Binti yetu tumemuona.
Nashukuru sana na nimependa hiyo. Mimi ndo mganga jua bado ninayefanya kazi yangu, watu wananikubali kwa kazi hii, sio? Umenielewa? Sasa basi, nimeiona kazi yenu na nimependezewa kazi mlioifanya na nimeona kila kitu. Sasa basi, kazi imefanyika vizuri sana. Na nimeona kila kitu.
Safi. Sasa mganga jua bado, sisi tumekuelewa sana kwamba wewe ni mganga kweli kweli.
Ndio. Ndio. Ndo mimi mganga jua bado ninayefanya kazi yangu kwa uadilifu na watu wananikubali kila sehemu.
Sawa sawa.
Ndio.
Sisi hapa tunakusikiliza wewe kwa uganga wako uliokuwa nao. Kwa kweli tunakushukuru sana.
Sawa.
Ulioagiza yote yametendeka, na ndio maana tuko hapa. Tunakusikiliza. Tunakusikiliza mganga.
Sasa basi nitaonyeshea kila kitu na mtoto wenu atarudi kabla siku 40.
Eh? Kwa hivyo sasa hivi akirudi Tutaruhusiwa hata kuwa naye.
Na tutaifanya leo hii.
Sawa sawa.
Wewe vipi? Jamaa siku hizi umeanza wizi wewe.
Kichele, sogea kwanza niingie ndani nakuomba.
Sasa nakupishaje na kata hapa kwetu?
Kichele mwenyewe nitakufa, sogea bwana. Ndonga mpenzi wangu. Hadi sasa ile jambo limeshakuwa kubwa na limefika pabaya mno.
Jamila, mbona unanitisha sasa? Vipi kakako ameenda polisi?
Hapana, na hawezi kwenda, maana ana kesi kibao huko. Nilivyotoka hapa nilimkuta mlangoni. Alitaka kunipiga kidogo tu, ikabidi nikimbie na nije tena huko.
Jamila, haukupaswa kuja hapa. Kwa ninavyomjua kakako lazima tutataka kufika hapa. Mimi naona bora niondoke tu hapa.
Kwa hiyo unataka kuondoka afu mimi unaniachaje?
Nye vipi? Mbona sielewi? Wewe sasa hivi unalala hapa. Ule kakimbizwa huko, kakimbilia hapa. Kwa hapa ndo mnaona sehemu salama, si ndio?
Kichele ndugu yangu, nakuomba. Naomba ufumbe mdomo wako. Na usimwelekeze mtu yote kwamba mimi niko hapa. Unavyoniona hapa na majanga. Kaka yake Jamila ananitafuta. Na ndio maana mimi nimekimbilia hapa.
Ah. Ina maana wewe unaogopa kesi ya miaka 30 jela, si ndio eh? Sasa na wataarifu. Mimi mdomo wangu friji haligandishi, naenda kusema.
Ah, Kichele, fanya hivyo basi ndugu yangu.
Kichele, Kichele.
Unajua Afrika kabisa kaka Jamila ananitafuta kote na ndio maana nimekimbilia hapa. Nakuomba ndugu yangu, nakuomba. Nakuomba.
Nakuomba usiende kumwambia kaka. Kama utaenda huyo akifungwa na mimi nitakufa. Usiende na kuomba.
Mkitaka nisiseme, mna zawadi gani kwangu? Tunaenda hivyo.
Kichele, nitakupa 5,000.
Hapana. 5,000 hapana bwana. Yaani kesi ya miaka 30 jela unipe kwa shilingi 5,000? Mimi nataka 20,000. Mimi nataka 20.
Kichele, mimi 20,000 napata wapi ndugu yangu?
Nipeni 20,000 bwana.
Ah.
Nipe 20 mimi nijichange.
Shika hii hapa. Nyingine nitakupa baadaye.
Hapa sawa. Nimesahau kitu. Umeona shuka letu? Mkianza mambo yenu mnaleka kule pembeni. Mkimaliza mnatandika vizuri kabisa. Tumeelewana?
Kazi tunaifanya hapa ni kujua wabaya wenu kina nani.
Sawa, sisi tumekuruhusu ufanye hii kazi kwa yoyote aliyekuwa mbaya, hata kama ni ndugu yangu, hata kama ni wazazi wangu, fanya.
Sawa.
Tunachotaka sisi ni kujua mbaya wetu nani.
Kweli.
Sawa.
Oya vipi wao?
Fresh.
Au si? Kaza we babu vipi?
Kaka vipi kwani?
Oya. Oya nikolomea au? Oya sikia mwanangu, sijakuja kusebenza, amesikiliza. Namtafuta Jamila.
Jamila si hatujui alipo bwana.
Panda mlima ukaone bahari ya shamba. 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 Mnaweza mkachapa fimbo hapo mbele.
Tunamchapa nani?
Chapeni hapo mbele.
Ulikuwa unaita jeuri na dharau. Sasa tumekuja na uhalisia wetu. Utatupa nguo hutupi?
Unajifanya mjeuri huyu. Sasa ngoja tukuonyeshe.
Toba.
Kwa nguvu.
Mama.
Usiogope. Mtoto wenu amewaona. Na hadi sasa wabaya wenu wamechanganyikiwa.
Ndio, sawa sawa.
Sisi tutawajuaje wabaya wetu?
Mkishafika nyumbani, wewe na mkeo mtawajua wabaya wenu. Mtaifanya.
Mganga nakushukuru sana.
Sawa.
Jamila tangia jana nilivyoona naye dukani mpaka leo sijamuona.
Ah. Au sio? Bali. Oya, toa tano babu. Nini sasa mbona kwa muoga muoga kama hivi mapepe nini sasa? Rosi nini? Kaza. Bali. Sasa muona?
Jeba.
Wewe nini tena?
Tulia kwanza.
Mganga, jua bado. Hii ni ajabu na kweli haijawahi kutokea.
Ndio.
Haki ya Mungu na Mtume. Kuona hivi maajabu haya, wewe ndio uko peke yako.
Ndio. Ndio mimi mganga Jombaga.
Mimi nasema hivi, ninashukuru, nashukuru sana. Maanake hawa walikuwa yani, asante sana mganga.
Sawa.
Nakushukuru sana. Hii ni ajabu na kweli. Hatuna cha kukulipa ila tunakuombea dua.
Kazi iliyobakia utamalizia wewe na mkeo nyumbani.
Kushukuru sana mganga.
Mimi na siri.
Siri?
Ndio.
Siri gani mwanangu, mbona unausha ndonga hii?
Tena siri kubwa sana.
Ah? Baridi, siri gani nipange sasa?
Uona mtafuta nani?
Namtafuta Jamila.
Mimi najua Jamila alipo.
Unasemaje? Yupo wapi babu? Mbona ngeta vipi?
Ya, nahitaji bonus kidogo. Hata 20,000.
Ah. 20,000.
Ndio.
Ngoja nikupe. Subiri nikupe. Tulia, tulia babu. Tulia ujue sichekeshi mimi wala sinunishi, sawa?
Asa nini mzee?
Nisikilize, Jamila yuko wapi? Tulia babu, tulia. Oya, wewe sitaki mapepe mdogo wetu sirushe. Yupo sehemu gani?
Yupo kule.
Oya wewe. Wewe ujue usiniletee mambo yako je mazi. Niambie upo sehemu gani? Kule upo sehemu gani? Kule upo sehemu nyingi babu.
Yupo na ndonga.
Mesijalala nahisi kama naota, nawasikia wasiki nkiwaita, sauti za vilio kote zinasikika, eti hatumuoni tena, ndime ametoweka. Maiti haisemi, sambona naongea, uambie sijakufa kama kweli unanisikia. Maiti haihemi, mbona napumua? Maji ya moto munaniunguza, sijakula munanikamua.